Lakini wapongeze kweli kwa dhati kabisa kwa mchakato ambao mmepitia. Ni mchakato mkubwa. Naambiwa mlikuwa watu 23,514 na tulikuwa tunataka watu 104. Nategemea watu ambao tumewapata ni watu ambao ni mahiri. Hii ni ofisi takatifu, ofisi ya kikatiba, inataka watu wake wanaofanya kazi hapa wawe ni weledi, kwa maana brain upstairs, watu wenye hekima na watu wa maadili. Hiyo ni muhimu sana. Kuwa na maadili katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ni jambo ambalo ni la lazima, wala sio jambo la kuomba. Katika hili tuko very serious. Kwa wale ambao watakiuka maadili, kusema kweli, tutawachukulia hatua za kinidhamu na kisheria.
Kwa jina naitwa Novati Mfalamagoha, ni mkurugenzi wa utawala na management ya rasilimali watu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Wiki hii kuanzia Jumatatu, ofisi hii imepokea waajiriwa wapya 104 wa kada mbalimbali, na baada ya kupokelewa wameanza mafunzo ya awali. Lengo la mafunzo kwanza ni waijue ofisi, pili wajue majukumu ya ofisi kwa taifa, na tatu wajue wanatakiwa kuwa na sifa gani kuweza kutekeleza majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi inayo majukumu yake ambayo yameainishwa kwenye katiba na sheria, na kumekuwa na mabadiliko ya majukumu. Awali ofisi hii imekuwa ikitekeleza sana majukumu ya ukaguzi wa hesabu za serikali, lakini sheria ya ukaguzi wa umma ilibadilishwa mwaka 2008 na kuongeza majukumu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwenda kwenye ukaguzi wa ufanisi, ukaguzi wa kiufundi, ukaguzi wa mazingira na ukaguzi wa mifumo ya kompyuta. Kutokana na majukumu hayo kuongezeka, watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wanapaswa kuongezeka na wanapaswa kuwa na sifa mbalimbali kuweza kutekeleza majukumu. Na sasa ofisi hii inaajiri watumishi 104. Watumishi hawa walioajiriwa kuanzia 2019 mpaka sasa ndio muhimili wa ofisi hii kwenda kutekeleza aina hizo zilizoongezwa za ukaguzi: ukaguzi wa ufanisi, ukaguzi wa kiufundi, ukaguzi wa mifumo ya kompyuta na ukaguzi wa mazingira. Kwa hiyo ni watumishi muhimu sana katika kuiwezesha ofisi hii kutekeleza majukumu hayo makubwa iliyopewa na taifa. Kwa hiyo ni lazima tuwaandae vizuri kabisa waweze kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi na kutimiza matarajio ya taifa.
Naitwa Richard Sylvester, ni afisa utumishi ambaye ninashughulikia mafunzo katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Nipo chini ya mkurugenzi wa utawala na management ya rasilimali watu, akisaidiwa na mkurugenzi msaidizi management ya rasilimali watu. Kwa maana hiyo sasa tulidesign mafunzo haya katika namna ambayo kwanza watumishi hao wataelewa the competencies required ili auditor aweze kufanikiwa katika kazi yake ya ukaguzi, lakini pia tuliwapa uelewa wa taasisi kwa ujumla, mpango mkakati wa taasisi, sheria ya ukaguzi wa umma, sheria mbalimbali na kanuni za utaratibu, na sheria mbalimbali, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Kama mnavyojua kwamba watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi nao ni watumishi wa umma. Kwa hiyo tuliwapa uelewa wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo inahusika katika utumishi wa umma. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekuwa akisisitiza kwamba watumishi wote wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wanapokwenda kwenye mafunzo ni lazima wafanye mtihani.
Kwa hiyo watumishi wote hawa wapya na wale ambao wamehamia wamefanya mtihani, na mtihani huo utasahihishwa na matokeo yatakuwa sehemu ya ripoti ya mafunzo itakayowasilishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na kwa kweli tunamshukuru sana CAG kwa sababu amekuwa akitilia maanani sana suala hili la performance ya watumishi katika mafunzo mbalimbali yanayokuwa yameandaliwa na ofisi.
Kwa majina naitwa Wahida Fadhili Maruma, ni mmoja kati ya waajiriwa wapya kwenye Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Ni mkaguzi daraja la pili. Kutokana na mafunzo tuliyopata na vitu tulivyojifunza kutoka hizi siku 5 za semina, naahidi kwenda kuwa moja ya valuable employee to the organization na kuhakikisha organization ina meet its objective of providing high quality audit service.
Kwa majina naitwa Dunia Justin Mgina, mwajiriwa mpya katika taasisi ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, kada ya Civil Engineering. Anayo furaha kupata bahati hii au nafasi hii ya kuhudumu katika ofisi hii. Nategemea kuleta innovations kama vile malengo ya waajiri yalivyokuwa, kwamba ilikuwa imefocus zaidi kwenye financial auditing, sasa tunaenda kwenye performance auditing ili ku catch up na teknolojia inavyoenda. Kwa hiyo kwa ajili ya waajiri wapya tunategemea nguvu itakuwa mpya na report na mapokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwa jina naitwa Nuru Maonezi Mang'unda, ni mwajiriwa mpya katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi katika kitengo cha sheria. Kwa professional mimi ni mwanasheria. Nina furaha kubwa sana kupata ajira katika ofisi hii na ninaahidi na kuiahidi ofisi yangu kwamba kwa ujuzi nilioupata nikiwa nje ya ofisi na ndani ya ofisi kwa mafunzo tuliyopata, nitaenda kutenda kazi kwa uadilifu, kwa competency, nitakuwa integrity na nitahakikisha performance yangu inakuwa nzuri katika utendaji wa kazi ili tuweze kufikia yale malengo ambayo ofisi imeweka kuyafikia.